Hello, hello, karibu kwa Africa 1 TV. Utakuwa pamoja nami hosti wako Bambone, lakini kama kawaida yetu, kama mworavyo, hatutakuwa peke yetu. Tuna kijana wetu mtumishi wa Mungu, lakini sitasema mengi, lakini nitamwacha ajitambulishe peke yake. Karibu ndugu, tuambie ni nani, unafanya nini?
Yeah. Yeah, mi naitwa Brother David na nafurahia kukuwa leo hapa kwa African TV kuzungumza mawili matatu.
Yes.
Na ni mume na mke na watoto watatu, na namshukuru Mungu kupata neema ya kuwa hapa leo. So yenye yatatokea hapa, ndugu zetu, tushikamane, tusikilize mambo mema leo.
Kabisa. Asante, asante. So karibu sana ndugu, jisikie huru. Na leo wapendwa wetu, kama mjuavyo, tutakuwa na maswali machache ambayo tutazungumza na ndugu yetu hapa. Lakini vile vile usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu, na mnaweza mkatufollow kwa Instagram, Snapchat, TikTok, kila kitu ukiandika Africa 1 TV. Sijui kama naona mention social media zako.
Yeah, mi nina Facebook inaitwa David Selemani Comedy, na niko na TikTok inaitwa tena David Selemani 272. Ukifuata hapo utanipata vizuri vizuri sana. Yeah.
Nice, nice. So siku ya leo kama mlisikia ndugu yetu alimention something kusema yeye yuko kwenye ndoa, na tunaona vijana wengi siku hizi wako wanafanya ndoa, lakini labda tuanze na yeye atuambie ni siri gani imefanya mpaka leo umeoa na umedumu kwenye ndoa. Vijana wengi unaona tunakosea wapi?
Yeah, so kudumu kwenye ndoa mi naweza nikasema inatokana na kujishusha.
Yes.
Kudumu kwenye ndoa ni kujishusha, kama vile unajua mwanaume ni lazima ujifanye mjinga juu umsikilize mzazi.
Okay.
Kwenye ndoa ni lazima uwe mjinga ili umuelewe mzazi.
Okay.
Mke ni mzazi, inabidi uwe kuwe mjinga kwa sababu kuna vitu mwanamke anaweza kukuambia ukaona kama okay, hivi vitu havistahili, lakini kwa sababu unataka ndoa yako idumu, ukageuka mjinga ili mzazi aonekane wa maana, na inakusaidia sana.
Ndio kabisa.
Yeah.
Oh, nice. So unatumia neno mbili kubwa sana. So mmoja ajifanye mjinga, mwingine ajifanye,
Na ujifanye mjinga umsikilize mzazi.
mwanaume ajifanye mjinga, ile mzazi.
Yeah.
Ai. So kwa hiyo kama ikitokea umoya ni mjinga, mwingine akubali kuwa mzazi, so nini inatokea?
Okay. Kama unakubali kuwa mjinga lakini mwingine akubali kuwa mzazi, ndoa inavunjika. Kwa maana sa unamsikiliza, unajua mwanamke unaweza akakwambia ufanye hiki, ukikifanya hiki kikakuwa kibaya, tufanye hivi, ukifanya hivi inakuwa kibaya. So wewe unageuka mjinga, lakini yeye kwa sababu ni mzazi hataki kuelewa. Yani unajua kuna wanawake wenyewe kama hauleti fujo ndani ya nyumba, anaona kama vile huyu jamaa yuko na mwanamke. Kuna hiyo ya ukikuwa ukitulia sana ndani ya nyumba. Kuna wanawake wenye wanapenda mwanaume mzazi mwenye hapana ule anayejifanya mjinga. Mwanamke anapenda mwanaume mzazi.
Okay.
Ya juu kuna aina mbili ya wanaume, kuna mjinga na mzazi.
Okay. Okay.
Mjinga ni yule ambaye anamsikilizaga mzazi mwanamke, na kuna mzazi anayeishi na mzazi.
Okay.
So hawawezi kuishi wazazi wawili ndani ya chumba kimoja, inabidi pawe mjinga na mzazi. Mzazi ni yule kabisa ameisha sara, yani inamaanisha yule mwanamke mwenyewe anataka kila kitu ndani ya nyumba afanye yeye.
Okay. Okay.
Sasa na akishakuwa na, unajua mwanamke akishataka kila kitu akuwe anafanya, kwa sababu nyumba ni ya mwanamke, sio wanaume.
Nyumba ni ya mwanamke.
Nyumba ni ya mwanamke kawaida. Unajua wanaume wengi tunasema nyumba ni ya kwangu, nyumba ni haikuwagi hivyo, nyumba ni ya mwanamke.
Okay.
Kawaida kabisa, ukitaka nyumba yako ikuwe na amani, mwachie mwanamke. Unajua ukianza kupinzana na mwanamke, kumuonesha kwamba mie njo baba wa nyumba, alishajua kama wewe ndo baba wa nyumba.
Okay.
Sasa nyumba unamwachia yeye, kwa sababu kama nyumba yako wageni wakikuja ndani ya nyumba, wakikuta nyumba yako iko chafu, wanasemaga mwanamke.
Okay. Mwanamke.
Hata kama ikuwa wewe ndio mwenye matatizo, wewe ndio unachafua nyumba, wanasemaga mwanamke. Sasa nyumba ni ya mwanamke.
Okay.
Inabidi umwachie mwanamke. That's why Kama vile mie kwa kufika katika hii miaka 5 ya ndoa nimegeuka mjinga na msikilizaga msazi.
Okay.
Ndio maana ninadumu kabisa katika hii ndoa.
Okay, so kati ya mwanaume na mwanamke, umoja anatakiwa kuwe mjinga, mwingine msafi.
No. Awe msazi, yani mwanaume uwe mjinga tu.
Mwanaume anatakiwa mjinga.
Mjinga.
So kati ya hivi viumbe viwili, nani mwenyewe unaona anaweza kuwa na matatizo kukubali kuvala hiyo tabia ya ujinga, aseme okay, mi nakubali kwa mjinga ama kwa msazi? So kati ya mwanaume na mwanamke, unaona banani wenyewe wako na matatizo sana kukubali kuvala hiyo kitu juu ndoa idumu?
Okay, so ninaweza nikasema wanawake wanakuwa tayari ni wasazi. Sio kusema anataka kuvaa, Aisha ni msazi tayari.
Tayari wanakuwa ni wasazi.
Mwanamke sio kama anavaa, ni msazi tayari. Sasa inabidi mwanaume uvae ujinga.
Aha.
Kwa juu ya nini uvae ujinga? Unajua mwanamke sana ingiaga ndani ya nyumba zile miezi za kwanza kwanza, anakuaga mjinga, anajifanya mjinga kidogo, unasema ka kitu ndio papa, ndio papa, ndio papa, lakini mkishafika mwa ile miezi 5 akishakuzoea usazi wake sasa unapanda.
Yeah. Hapana.
Unapanda sasa vizuri vizuri, unakuwa ukisema kitu anakwambia nimechoka, unakuwa nikifanya hivi nimechoka, yani ile connection inaisha. Sasa anataka kuonesha kama naweza nikafanya hichi kitu. Sasa inakubidi wewe ushuke. Kila mwana, yani kila akisema tufanye hiki. Unajua kuna wanawake wengine wanapendaga matokeo ndio ajue kama ni kibaya. Lakini sasa mwanamke anakuletea neno akikwambia twende sokoni pamoja. Ukishamwambia sijisikii vizuri, nataka nikae nyumbani, anafika anawaza kama hautaki kwenda naye kwa sababu pako mtu mwenye hautaki akuone naye.
Aha.
Unaona, anafika na kuwazia, anakuwazia tayari, huyu jamaa pako kitu.
Yeah. Yeah.
Unaona, sasa ni vizuri akikwambia twende sokoni, hauendi juu unataka, unaenda juu mke wako afurahi, mnatoka naye sokoni, anakuja hapa, bana, anaweza kukwambia unajua, twende tukauze kitu fulani, tukamate, twende tukauze kama chakula ama tukakule McDonald's ama tukauze pizza nini, wewe ulagi pizza.
Yeah.
Unaona? Sasa yeye anataka tu ile presence yako pale bamuone kama na yeye niko na mwanaume.
Yeah.
Lakini ukishasema tu mie siwezi nikasogelea pale, anasema huyu jamaa yuko na mwanamke mwenye hataki anione. So unafuna unasikia kama ni msazi, inakubidi wewe uwe mjinga. Yaani kile anachokisema unasema ndio, ndio.
Yeah.
Ukipinga tu anakuona
Lakini so hapo hapo nasikiaga wanasema kama kuko wanaume wenyewe baliweza kukubali kukuwa wajinga, lakini mwisho wao ukakuwa mbaya.
wajinga.
Hata wanasema hata kwenye Biblia kuko mifano tosha.
Yeah.
Adamu akaishia kula tunda kwa sababu ya kujifanya mjinga, wakina Samsoni, wakina Daudi, mifano na mifano. So unadhani mwanaume kweli kukubali kuwa mjinga itadumu kwa kiasi cha muda gani mpaka labda ufike siku moja useme ah, mimi nachoka kuwa mjinga na
Okay. Unaona kama hapo umesema kwa Adamu. Unajua kama Adamu asingelikulaga ile tunda, Eva na Eva bangesikilizanaga.
Sasa balikuwa sasa wasikilizaji mwanzo.
Yani angepimaga tu kukatala kukula ile tunda, Eva na Eva, yani Eva ningekuwa gani vingine vitu abangesikilizanaga.
Okay. Sasa aone sasa hapo kama ndo kuko danger kuliko ufate vile gisi mwanamke anajisikia, kwa sababu wanaume wengi walifuata feelings za mwanamke bakaishia mu situation.
Yeah.
So ni heri kwangu mimi naona ni heri nigombane na mwanamke kuliko niishie pabaya juu tu ya kuridhisha vile vitu anajisikia.
Unajua kama haujaoa uingie ndani ya ndoa hauwezi kuelewa.
Okay.
Unaona, nikikwambia tasema kama huyu jamaa ananizingua tu, unaona kuna naambia, unaona mimi namuelewa Adamu sana.
Okay.
Ya namuelewa tu, kuna mambo yenye yanapitikanaga ndani ya ndoa au yataki, lakini unayafanya juu tu familia iendelee. Na yeye alifanya juu tu akwenda mke wake. Juu Mungu amekwisha mwambia ukiikula hiyo tunda hakika utakufa.
Yeah.
So alikubali kufa kwa sababu aishajua tayari. Unajua shetani akumupitiaga Adamu kwa sababu Adamu anajijua. Wakati Mungu alimuleteaga vidudu alivitaga juu avipange majina.
Yeah.
Unaona? So Na niseme kwamba hata nikosoe, nimesema wengine watu wanasemaga kama Adamu amevipangaga vidudu majina, lakini Adamu ameviitaga majina. Yaani kila kidudu kilikuwa kinapita lile jina ambalo Adamu amekiitaga ndio mpaka leo ile jina yupo. Sasa alikuwa anataka, unajua kuna mtu anaweza kukuletea mbuzi ukasema huyu ni mke wangu, sio mke wako, ni mbuzi. Sasa yeye Adamu Mungu amemleteaga vile vidudu, ilikuwa ni test ya kujua kwamba Hawa akikua huyu atamtambua kama ni nani, kwa sababu wakati alimpata Hawa alisema huyu ndiye nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu, ndiye mke wangu na tutamwita Hawa. So ilikuwa ni test ya kumuonesha, kwa sababu hakuna amemfanyisha ndoa Adamu na Hawa.
Yeah.
Adamu amejipangia peke yake na akasema huyu njoo nyama. Ilikuwa ni niseme ukijijua juu kuna kitu ambacho unaweza ukafikia katika ndoa ukasema mwanamke akakwambia hiki, mimi ukajua hiki ni herere.
Yeah.
Unaona? Sasa unajua hii ni makosa hii tunataka kufanya hapa. Na unajua pia mke wangu atakasirika. Sasa hiyo inakuaga swali ya mwanaume sasa, inakubidi ustep, usimame umuoneshe kama hii tukifanya hii ndoa inaharibika, hata nikifanya jua kukufurahisha ndoa itaharibika.
So kwa hiyo kama mwanaume nini ndio unatakiwa ufanye haswa, especially kwa mfano hiyo example ya Adamu na Eva.
Yeah.
Adamu anaona like, hey, kama sikuli tunda basi Eva atamine, so acha tu nikule juu nimfurahishe.
Yeah. Adamu angelalaga na simba, angelalaga na mbuzi, angelalaga na ng'ombe. Juu na wakati wenye Mungu aliumba viumbe vyote akampatia Adamu avimiliki. Hata siku moja Biblia inasema Adamu hakuwahi kucheka. Unaona, Adamu yeye alichekaga siku anamuona Hawa, na hapakukuwa misi ya yeye kusema juu, angesemaga tu sitakula hii tunda.
Okay.
Adamu angekuwaga nakula mashini.
Okay.
Angekuwaga ni upweke
So pale mwanaume anakaa na waza anasema so
nifanye haya.
kwa hiyo nikule hii tunda, niendelee kukula hizi tunda zingine.
Na hakuna hawezi kusema naona hizi, yani hiyo ilikuwaga Adamu angesemaga tu bana, mimi hii mimi siitaki. Njoo hakuna la kusamba, amempatiaga, akumuuliza ilitoka wapi ama ilifanyika nini, uliichukua wapi? Alimletea tu akampatia tule, hii ni tamu kwa chakula, na yeye akatoka nayo hapo hapo.
So ama ndo ile usemi, tufate usemi wa Paulo anasema ni mwenye ataweza kuwa bila mwanamke basi akuwe bila mwanamke, kwa sababu kama kweli juu ya hiyo kitu tunaweza fika kufanya maamuzi yenyewe natia maisha yetu si hatari.
Yep.
Mimi sitaki kuambia watu wao basi.
Na unajua hiyo si ya kusema mwana ataweza kuishi kuwa mwanamke na akuwe. Mimi naweza nikasema kauli ya Mungu alisema mwende mkazaane, na Biblia inasema mwanaume atamwacha baba na mama yake na mwanamke atafanya hivyo hivyo, wataenda kuishi wakuwe kitu kimoja.
Right.
Sasa tupende hapo maneno ya Paulo na Mungu amesema sisi tutoke kwa wazazi, tutoke huku na huku, twende huku. Kuna unajua Biblia hii, Biblia ina kifo na ina uzima. Sasa wewe unachagua kitu ambacho unachokiona hiki kinastahili, kwa sababu kuna mambo ambayo naweza nikakwambia okay, samani nikuulize swali.
Right.
Unasikiaga watu wanasema ukilamba fasi za siri za mke wako ni dhambi. Mimi nataka uite wao watumishi wa Mungu wenye wanasema kama ukilamba sehemu za siri za mke wako ni dhambi, aje umoja tuongee, aniambie, tusome Biblia mwanzo mpaka mwisho mpaka tupate hiyo verse.
Yeah. Okay.
Hakuna.
So kwa hiyo wewe ungekuwa na kanisa saa hizi ungekuwa na shauri watu, hey, basi.
Ya, ngoja nikuoneshe. Unajua hata nikuoneshe. Unajua generation yetu isha kuwa ingine niveau.
Yeah.
Kule kwa wazazi wetu ulikuwa hawezi kumwambia mwanaume mambo ya hivyo, kwa sababu wakati unaisha kipindi cha wazazi wetu wa mama zetu walikuwa wanasema. Sisi tumefika kwenye generation ingine yenye sex haina tena, sex ni dhambi ndani ya Biblia. Lakini kwa hii generation yetu hawezi kumwambia mwanamke sex ni dhambi akukubali. Anasema sex ni dhambi, haiwezekani. Sasa unakutana, okay, niseme umeshaoa, uko na mke wako nini, mnafanyaga mapenzi vizuri vizuri. Anakuambia bwana, nataka unilambe, unakataa kulamba. Nilambe, unakataa kulamba. Nilambe, unakataa kulamba. Sasa anatoka nje by mistake.
Kijana mmoja tu mlambaji mzuri, anaweza mlambaji mzuri mwenye jina akalamba hii, akamlamba.
Yeah, akamlamba huko.
Sasa anapofanya hivyo, ujue kama ndoa inaharibika ya kwako, inaharibika kabisa, hata ufanye haye bila ufanye vile ambavyo ule kijana anafanya. Na kulamba sio dhambi bana. Ukimlamba mwanamke wa nje, hiyo ni dhambi.
Hapo ni dhambi.
Kwa maana Biblia inasema tosheka na maziwa ya mwanamke wa muujana wako. Maana yake maziwa ya mwanamke wa muujana wako unaweza ukayalamba.
Sio ya watoto.
Hapana, hapana watoto, maziwa ya mwanamke wa ujana.
Hapana.
Biblia ndio inasema. Maana yake unaweza ukayalamba maziwa ya mwanamke. So mi naona ni expression ya mapenzi, kwa sababu unasikia wachungaji wanakwambia huyo usimlambe huyo, ni dhambi, ni dhambi. Sasa wewe nikuulize mchungaji, unalalaga na mke wako kifo cha kokorocho miaka hii yote, hii miaka yote upo naye, unalalaga naye kifo cha kokorocho?
Juu nasikia na wengine wanasema kuko na maposition fulani ukifanya ni dhambi. Hizi za wamalaya usifanye hivi.
Evan, hapana.
Yeah.
Maposition sio dhambi. Unamgeuza, mnachangamka kitandani, kitanda kinachangamka. Unajua kama unajua hii mambo ya kulala kifo cha kokorocho kila siku kokorocho.
Yeah.
Hata nikwambie kitu, mwanamke ni mdhaifu bwana. Mwanamke ni mdhaifu. Anaweza kutanana na kakijana kule, mnaenda pale hivi ukigota kidogo kakijana kanamgeuza mara pili mara tatu kibambazi kule, anakuwa analala na kawaza analala no, mchangamshe mke wako, mpirinduze, mpige hivi. Yaani kitanda kichangamka. Unajua hawa
Yeah.
wachungaji wetu wa hizi siku, ni sikudanganya, wanatudanganyaga, wanafanyaga kila kitu
So wachungaji lamba.
ndani ya wachungaji, wanalambaga, wanageuzaga maposition. Juu hao wachungaji ni babandi, wengine wanatumikishaga maputulu, lakini utasikia nakwambia hauwezi kutumikisha putulu, wanatumikishaga maputulu juu ya kusogea mariage yao. Hauwezi kuishi na mwanamke 25 ans mnalalaga naye tu postere moya, analalaga hivi na huyo mama anachoka. Hao wamama walipitaga mubujeni, pako wamama wana ile pako mu Français wanasemaga retour d'âge. Wale wanataka sasa kurudia, unajua vitu vya kufanya, jua kuogopa wazazi nini. Unakutana mtu ameshakuwa 45 anaanza sasa kukutana na mtoto mdogo nini, kwa sababu ameshindwa kufanya mambo yalipasha kufanya muujana wake, anataka kuifanya isha kuwa mzee. Au hata nikuambie kitu kimoja, yaani position yoyote utasikia doggy style nini zile, yani position yoyote utasikia kama hii ni sawa, ifo uifanye na mke wako.
Yeah. Okay. So eske Biblia hakuna like verse zenye Mungu anatuelekeza vile tunatakiwa kuwa na wake zetu?
Amona hakuna hata verse moja mwenye atakiwa kukwambia verse ya mapenzi kenye Biblia inasema usisogelee mlango wa malaya.
Okay.
Ndio tu Biblia inakataa ukimbie uzinifu. Wewe na mke wako, kila kitu unachokitaka kukifanya ndani ya ndoa utakifanya tu.
Vipi kuhusu kuna nasikia kuna wanaume wenyewe wanaingilia wake zao nyuma. Vipi kuhusu hapo?
Okay, hapo Biblia inasema kwenda nyuma ya maumbile ni dhambi.
Okay.
Kwenda nyuma ya maumbile ni dhambi. Na in another case it's ni maelewano ya wewe na mke wako.
Okay.
Akisema twende mzee, kama unajisikia kwenda kwenda. Ni maelewano. Unajua kuna mambo yangine ni maelewano. Juu unajua kama nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu venye wapastere wanakuaga wana imagine selon ma ukoa na miseme ma culture.
Okay. Yeah.
Wana imagine na wanaileta mu Biblia.
Okay.
So mariage za watu wanashindwa. Unajua kuna wanawake wanatumiaga mwili wao kukua udhaifu wa waume zao. Mwanaume anakatala, mwanamke anakatala kulala na mume wake. Oh, kama ukuniuzia hiki sitalala na wewe, ulishaolewa. Unakutana wengine wanatumia kusema niko mu maombi sitalala na bwana wangu. Bwana wako anatoka nje, anaenda anazini. Akisha huku wewe unaanza kumdanganyia Mungu, nilikuwa niko mu maombi nikamuima bwana wangu.
Yeah.
Sasa yenye Mungu alikuachilia uingie mu maombi, hakujua kama wewe uko na bwana pale.
So mi nawazia kila kitu ndani ya nyumba ni maelewano, na kote sex sana sana. Dada zangu ambaye mmeisha olewa, acha niwaambie ukweli, usisubutu kumnyima position any position. Akikwambia tulale hivi, mama kwa kusevu mariage yako. Unaona wanaume wengine wa tungali wajene tuko watundu, unataka vitu vya damu inachangamka mzee, unakuja unalala kifo cha mende, unalala unalala unalala. Kifo cha kokorocho imeishaisha, ile mida imeisha. Na wale wazee wa zamani walikuwa anakugeuza tu, walikuwa wazijui jina, anakupiga bendova hivi, ndio walikuwa wanazifanya.
Lakini walikuwa wanazifanya.
Ukiangalia hata hii maisha ya Waspartakis, ile ndio maisha ya watu wa zamani, ilikuwaga ni hivyo. Mwanamke auseme anakupirinduza hivi, anakugonga, kinaendelea.
Okay. So hapo kwa mwanamke kutumia sex kama
Yeah.
silaha ya kumwadhibu mwanaume.
Mwanaume,
Eske ni inaweza kuwa appliqué only kwa watu wenye, kama wako boyfriend na girlfriend, unaweza mwanamke anaweza kafanya hivyo, no problem.
yeah, boyfriend na girlfriend.
Yeah.
Unaweza ukamnyima, haja kuoa, haja kutolea mali, unaweza ukamnyima kabisa, ni staki, akitaka takuoa. Lakini ukikula ndani ya nyumba yangu, ushakuwa mke wangu, nikisema unipe, ukikataa mi naenda nje napiga huko, narudia ndani ya nyumba, afu tunaishi salama.
Yeah. Okay. So kuhusu ulimention kitu kuhusu culture. So na kwa si Wakristo mara nyingi unakutana so vitu vinakuwa vinachanganya. Kwa sababu ulisema mwanzo Biblia ilisema mwanaume ataacha wazazi yake.
Sasa yake ya.
And ukiangalia vraiment mariage ile Adam na Eva walifanya, sio mariage zetu tunafanyaka leo, of course hatuendagi abakwenda kukanisa or ndio, of course Mungu alikuwa pale, maybe alikuwa pale anawaassiste, lakini hawakwenda kuleta ama sijui hawakuvala, sijui walivaa nini hiyo siku, lakini so ukikuya hapo unakutana kuna watu wenye bajene wenye wanaishi hapa Marekani wala nchi za Ulaya, anatoka kwao age 18 ans na mwanamke naye aishi kwao, so wale wawili unakutana boyfriend na girlfriend wanaishi pamoja, and bamoya wana believe kama wewe juu huyu alitoka kwao na wewe akatoka kwao, déjà bako kama ba marié.
Yeah. Yoyote. Kutoka Selon Biblia inataka mie na mwanamke tuelewane, tuseme mie nataka kuishi na wewe na wewe unataka kuishi na mie.
Okay. Okay. Okay.
Sasa ile ya kutoa mali ni heshima nataka kupatia wazazi wako. Kama sina pesa ya kutosha mali, nataka kuishi na wewe, unaona, nifanye haya, tubakie tunazini, na mimi naona kama okay, juu Biblia inakataza uzinzi.
Yeah.
Wewe uko Mkristo, mimi niko Mkristo, hatuna pesa. Sasa tufanye
Sasa mbona hawa wazungu wenye balituletea hii Biblia, mbona wao watu wa mali sasa?
aha, wazungu, unajua nikuambie kitu kimoja. Wazungu wanasoma Biblia na wanatumia maneno ya Biblia.
Okay.
Sisi tunasoma Biblia lakini hatufatanagi na Biblia sana.
Okay.
Ndio maana unaona Waafrika wengi tunaomba sana Mungu atubariki na atubarikiwe. Wazungu wanasomaga Biblia, kama ni wakati wa kutoa wanatoa, wanaendaga selon Biblia gisi inasema. Hivyo vya mamali ni hii Waafrika tu kutuvuruga vuruga, uko jela hauna franga, wanataka kusumbua, kikwembe cha tate, kikwembe cha babu, kikwembe cha fulani, kikwembe cha fulani.
Yeah.
Hivyo vyote ni vitu vyenye wanaleta vitu vya makacha, wanataka kuviku. Umo wapi ulisikiaga humo ndani? Yaani tukamate wakati wa Adamu ilikuwaga hakuna mambo ya mali hapa kukuwa mzazi, kwa sababu Hawa alitoka mbavu ya Adamu. Hapa kuna ya kusema tutoe mali, hapa kukuwa ya kusema tutoe mali. Lakini sasa ukishuka huku ngambo ya ba Yakobo, ya ba Isaka, ya ba Esau, walikuwa wanatoa mali.
Yeah.
Walikuwa wanatoa mali. Unataka nitoshe ni mali ya modeli gani? Lakini sio kama hivi wenyewe tusoshe vya mzee, tusoshe vya nani. Mali normalement selon la Bible, mali inakuwaga franga ya mwanamke ya kumusindikiza kwake.
Okay.
Sasa hivi bana, oh, kikwembe cha tate, kikwembe cha mama, kikwembe cha muyomba, hiyo ni wizi tu wanaongezaga kutusumbua.
Kwa juu vraiment inakuwa inanishangaza kwa sababu unakutana wengine ndio wachungaji, ndio watumishi wa Mungu, lakini wanafanyaga ile traditional wedding. So kama ni mtu ni Mkasai bado atafanya vile vyao vya Wakasai na ni watumishi wa Mungu. Eske haoni kama hapo ni tatizo kweli kwa sisi wa Kristo? Eske tunatakiwa kufata Seme hivi leo mimi nikisema nataka kuoa, niseme niko Mfulero, so sitafuatana na Wafulero.
Yeah.
Watu neno msaizi.
Sio sana. Hapana, no. Ndio maana nilisema kuna watu wanaleta ukoo ndani ya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu inaharibika.
Okay.
Wewe unataka kuoa. Unaenda kuoa, excuse me, ukoo ama unaenda kuoa mwanamke ambaye utaishi naye?
Naenda kuoa mwanamke.
Utaishi naye. Sasa kama unaenda kumuoa mwanamke, wale Bafulero bote wenye unasema hata nifanye vitu vyetu vya Kifulero ama hata nifanye vitu vyetu vya Kikasai, abataishi na wewe munyumba.
Yeah.
Abawezi. We njo yani ni kaya we peke.
Yeah.
So bale inatokana na swa yako. Ukisema yani mie unaweza pako mariaji yenyewe unaweza ukapiga magoti kwa kwao ya mke wako, mama yake na baba yake bana. Hapana watu ya watu wengi. Unaona vitu wanafanyaga watu wengi na kwaga niseme tu ni inakuwa ni symbol ya kukumbuka tu siku fulani. Mais normalement mariage ni we na mke wako mnasikilizana, hata mkisema sisi tunaenda kuishi, mwa mwezi kutukataza. Wazazi tu wanasema okay, mwende tunawabariki, mkazae, nyumba yenu ikuwe vizuri.
Yeah. So kwa hiyo kama mwanaume na mwanamke wanakubaliana, hawaishi kwao, wanakubaliana waende kuishi pamoja.
Basi yeah. Pamoja.
So wazazi wakisema hapana, so eske mzazi akitoa laana hapo itawakamata?
Haiwezi kukukamata. Itakukamata wewe uko na ungani kuonesha. Laana inaanza wakati unafanya kitu ambacho cha kumdharau mzazi. Unajua kuna wengine wazazi wanataka uolewe tu juu wapate pesa, na wengine wanataka uolewe juu waone wajukuu wake. Unasikia, oh, kama ukuolewa unaenda utazaraka. Ewa ni mama mie njo naenda kwangu, matatizo ya nyumba yangu na yajua mie.
Yeah.
Ule mwanaume tunakubaliana twende tuishi pamoja. Siku yenye atapata pesa atakuwa kuni juu ndoa, wasikudanganye aseme ndoa ni kumpatia tu mwanamke heshima atoke kwao na heshima.
Yeah. Yeah.
Sio kusema ngo unamuoa juu wazazi, ni heshima. Panakuwa divorce. Sasa ukisha divorce, wapi ulisikiaga wanarudisha mali?
So ukidivorce uzurudisha mali?
Wapi wanarudishaga mali? Wanaendaga maniswari, sijui ilienda, sijui ulishazala na mtoto wetu, ili mkutanaga bado pesa. Okay. Na mwenye yazala naye akifanya divorce mnarudisha hela? Si mnaanza mama naye, oh, siku ngapi ulilala naye?
Yeah.
So ni same way. Juu pako wanaume wenye baliishi na mke before babaoe na wanamke wenye baliolewa before baingie mu nyumba wao.
Yeah.
Ni inakuwa tu ni maelewano ya wewe. Unaweza kumwambia mimi sikuwa nalala, lakini mambo ya kuzini mimi na wewe mimi sitaki. Niko na wito ambao haupatani na hii.
Yeah.
Lakini mimi najua ukikubaliana, mimi na wewe tukikubaliana, ukiwa kuishi kwangu, Mungu anatubariki, siku utapata hela nitakuheshimisha. Ni mariage ni symbol.
Yeah. Najua mu ikikia swali ya Waafrika na wazungu, sometimes tunasemaga si tunaomba sana lakini bazungu lakini hawaombaki sana, lakini wanafanikiwa, wanaishi vizuri. So ile neno ya mwanaume ataacha wazazi yake na mwanamke wataenda wakuwe kitu kimoja. So unaona hapa kweli wazungu wanaapplique. So mpako vitu wenye aje fulana najua hivi siwezi vifanyia kwa nyumba.
Yeah.
Lakini so mimi naonaga sometimes wa Afrika tunajiletea kwa umalana juu tunakuwa tunaanza kufanya mapenzi, mwanaume anafanya mapenzi na mwanamke, bado tunaishi kwa nyumba yetu, kitu ambacho Mungu asemi uanze usianze kufanya mapenzi na huko kwenu.
Yeah. Okay, so okay, kitu cha naweza nikasema ni nini?
Yeah.
Pako na wazungu wenyewe wanavifanyaga wangali kwao, wenye na wengine wanaletaga wanaume ndani ya nyumba za wazazi wao, na wale wengine wanasemaga.
Yeah. Yeah.